Mimi kwenye wilaya ya Ileje nilihusika kwenye mchakato wa kuweka dira ya mpango wa maendeleo ya miaka 25 ambapo ilikuwa ni mwaka 2000. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kipindi kile sikuwa diwani, lakini nilipitia tu kwenye injozi ambao nilishiriki kama mdau. Kwa hiyo nina kumbukumbu vizuri kwamba kipindi kile tunajenga dira ya miaka 25 ya wilaya ya Ileje, kipindi kile tulikuwa na hali gani na mpaka sasa tuko wapi? Ni kwamba kwa kipindi kile pato la mwanaileje ilikuwa ni 80,000 kwa mwaka. Lakini kwa mfano tathmini iliyofanyika kama miaka miwili mingapi iliyopita, pato la mwanaileje ilionekana ni shilingi milioni 2 na elfu ni milioni 2 na elfu 15, na ambapo pato hilo ilionekana kwa mkoa wa Songwe Ileje kwa kipato cha mtu mmoja mmoja, Ileje tuko juu kuliko wilaya zingine zote ndani ya mkoa huu. Na wakati tunajenga dira ile, mimi nilisema tudili sana na kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja kuliko pengine tukadili na uchumi wa jumla. Niliona athari hii kama ifuatavyo, kwamba anaweza kaja mdau ndani ya wilaya ama mkoa akaleta kiwanda pengine chenye kuzalisha trilioni 2 kwa mwaka. Sasa ukigawanya hiyo pato kwa mkoa ama kwa wilaya, itaonekana kila mtu ana uchumi, lakini uchumi huu hakuna siku ambayo ataugawanya kwenda kwa mtu mmoja mmoja akautumia yeye kama yeye. Na nilifanya hivyo kwa sababu nilijua mtu mmoja mmoja akijenga uchumi wa kwake utakuwa ni halisia na atautumia yeye na familia yake. Kwa misingi hiyo mimi nilikuja kufurahi sana nilipoona wakati tunapima tena kigezo hicho, inaonekana Ileje tuko juu kuliko wengine. Ijapo ukiangalia Ileje kipato chetu ni kidogo, lakini kweli ukipima uchumi wa mtu mmoja mmoja tuko juu. Kwa hiyo Ileje pia hatukuwa na lami, Ileje pia tulikuwa hatutumii mtandao wa simu. Kwa hiyo mimi niseme naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba kwa kweli tumepiga hatua kubwa ukilinganisha na kipindi kile na kipindi hiki. Ileje tulikuwa na sekondari moja tu ya Kafule ya Ileje Day. Baadaye baada ya miaka mitatu tukaja kuongeza sekondari nyingine ya kidato cha tano Kafule. Lakini leo ukizungumza Ileje tuna sekondari nyingi, tuna vituo vya afya vingi, barabara ambazo zilikuwa kipindi kile hazipitiki zinapitika. Watu sasa wanawasiliana kwa simu, sio kufunga safari. Nakumbuka miaka ya nyuma sisi ilikuwa msiba ukitokea Mbozi ama ukatokea Ileje, lakini ndugu zetu walishahamia huko. Unafunga safari, unafunga viazi ama magimbi, unatembea siku mbili kuja kutoa taarifa huku Mbozi kwamba kule Ileje tumefiwa na ndugu yenu ambaye ni fulani. Sasa leo hii unaweza ukaongea na watu zaidi ya mikoa mitano tena kwa muda mfupi. Kwa hiyo tumepata maendeleo ya kutosha. Lakini hata kipindi kile hata waliokuwa wamesoma walikuwa ni watu wachache sana. Ilikuwa changamoto, kazi zipo, wanaoweza kufanya kazi hawapo kwa sababu hawajasoma. Leo imekuja kinyume chake, watu wengi wamesoma, nafasi zimekuwa chache kuliko wingi wa kusoma. Kwa hiyo yote hayo ni maendeleo. Lakini pia nakumbuka miaka ile watu walikuwa wanabadilishana, pamoja na kwamba fedha ilikuwa ipo imeanza kutumika, lakini mama zetu walikuwa wanabeba ndizi zilizoiva, wanakuja ukanda huu wa Bulambya, wakileta ndizi wanabadilishana na mahindi, sio hela.
Kwa hiyo uone ni mzigo ulivyokuwa mkubwa kiasi hicho, kwamba unabeba mzigo unarudi na mzigo. Lakini leo hii unatembea, una pesa, unafika sehemu unanunua mzigo, unarudi tena, hujitwiki, usafiri upo, unasafiri. Miaka ya nyuma sisi, wakati mimi nasoma, tulikuwa tunakimbia pikipiki. Pikipiki tu ukiiona barabarani, yani mnakimbia mnakwenda kujificha. Leo hii kila kaya karibu wana pikipiki. Kwa hiyo yani mimi ukisema nitumie jukwaa hilo naweza nikajikuta sasa ni kama nahodhi, wengine wakashindwa kusema. Yani itoshe tu kusema maendeleo ni makubwa na kila mtu anayaona, asiyeyaona basi sijue apate muda wa kutuuliza wengine ili tuendelee kumwambia kila siku maendeleo ambayo sasa sisi tumeyaona yameletwa na dira hii toka miaka ya nyuma na hapa tulipo kwa kweli, na usalama wa kutosha upo. Kwa hiyo kila mtu anamiliki mali zake, hata uwe mdhaifu wa mwili, uwe na nguvu kidogo, lakini kila mtu anamiliki kilicho chake kwa sababu ya amani iliyopo. Maanake amani isingekuwepo, mwenye nguvu angekuwa na uwezo wa kumnyang'anya